Yasiyokuwa ya kiserikali NGOs yametakiwa kuzingatia sheria na taratibu katika uendeshaji wa mashirika hayo, lakini pia kuwa wazalendo katika taifa lao na kamwe wasikubali kutumika na watu ndani au nje ya nchi katika kuvuruga amani na utulivu uliopo nchini. Taarifa zaidi na Hamisi Suleiman.
Je, ukiambiwa na kupatia bilioni 10 nisaidie tu watu milioni 1 kwa miaka 2 wawe ni mashoga, na wewe kwa sababu na shida zako unazipokea zile pesa, unaanza huko kuendelea, kwa sababu mimi nimekuwa tajiri. Umeopti kuwa satisfied pig, ukakataa kuwa Mtanzania halisi.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa mashirika hayo uliofanyika jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema madhumuni ya kuanzishwa kwa mashirika hayo ni kusaidia serikali katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo na kijamii.
Na nyinyi inawezekana mtu asimsikize mkuu wa mkoa wala nani, labda mimi naweza nikasema hebu lindeni amani ya taifa hili, mtu asinielewe hata kidogo. Lakini wewe ukizungumza habari ya kulinda amani ya taifa letu ukaeleweka kwa haraka sana. That's why tunasema NGO ni potential kubwa sana kwenye taifa letu.
Aidha, Chalamila ameyakumbusha mashirika hayo kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na kuwataka kuwa wazalendo kwa kuwa baadhi ya mashirika hayo hutumika katika utoaji elimu ya mpiga kura, uandikishaji, lakini pia hata uangalizi wa mwenendo wa uchaguzi pamoja na utawala bora.
Sasa ninyi mnaweza mkawa ni observers, na ambao kwenye kuobserve mnaweza mkawa ni observers ambao ni local, lakini wenye interest za kutunza mazingira ya nchi yetu, na mkakinzana na observers ambao ni wa nje. Lakini nyinyi kama mjui vizuri masuala ya utawala bora, very likely mnaweza msiripoti jambo ambalo ni zuri. Kwa kwenye uchaguzi tunawategemea ninyi.
Mimi nawaomba wale wote ambao mtapata fursa ya kwenda kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura, haki za binadamu, wajibu wa mpiga kura, naomba muende mkazungumze yanayostahili, yanayotufaa, tuwasisitize kila mmoja mwenye sifa aende kwa wakati akarekebishe taarifa zake, na siku ikifika akapige kura na akachague anayeona atasaidia kusukuma maendeleo ya nchi yetu na sio vinginevyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, tungali tukisafiri na wewe katika maeneo mbalimbali tukiangazia matukio mbalimbali.